The sentences above are to run concurrently. Elius has a right of appeal.
Elius Kiptum amepatikana na hatia ya mashtaka 13 na amefungwa miezi 18 kwa kila kosa, kifungo kitakachoambatana baada ya kupatikana na hatia ya udanganyifu dhidi ya wanariadha wa Kenya kwa wanahabari wa kimataifa. Aliyekuwa mwanariadha Paul Simbolei alipatikana na hatia moja kati ya 13 ya nia ya kuleta madhara, lakini ameachiliwa huru kwa kuwa tayari ametumikia kifungo cha miaka 2. Katika uamuzi wake leo, hakimu wa mahakama hiyo Njeri Thuku alisema Kenya haijawahi kuwa na kesi yeyote ya serikali kuchangia utumizi wa dawa haramu michezoni kama ilivyotangazwa na washukiwa hao wawili. Hakimu huyo aliongeza kuwa kesi hiyo ingekuwa na madhara zaidi iwapo habari hiyo ingepeperushwa katika vyombo vya kimataifa. Kiptum hata hivyo amepewa muda wa majuma 2 kukata rufani.
Paul is not remorseful about the offense. It is assertion that he was lured into committing the offense by Elius. Paul believed he was collecting information for research. The victim, Adak, intimates that in view of the fact that Paul has been in custody for nearly 3 years as this trial went on, they have no objection to Paul being given a non-custodial sentence. Determinants in sentencing. I took into consideration the following factors: the prevalence and seriousness of the offense, the clear legislative intent of Parliament as reflected by the Penal Code, the pre-trial detention period as provided for in Section 333 of the Criminal Procedure Code, the impact of the crime on society, and in this case on the athletes whose names were used in forged documents, ADAK and Kenya's reputation in the world of athletics.
Aidha, mahakama hiyo ilikataa ombi la shirika la kupambana na utumizi wa dawa haramu michezoni la kifungo cha miaka 3 lililowasilishwa mwaka 2021.